Wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa pili katika mwezi wa Shaaban tokea kuhama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kuhamia Madina, ilifaradhishwa ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Ilipofaradhishwa ibada hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga Ramadhani 9 katika uhai wake. Ibada hii ilifaradhishwa kama ilivyokuja katika Suratul Baqara aya 183. Mwenyezi Mungu anatuambia baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba enyi wale ambao mlioamini, imefaradhishwa kwenu funga kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu, na lengo la kufaradhishwa funga ni ili sisi tuwe wacha Mungu. Ibada hii ya funga ndiyo ibada ndefu kuliko zingine, inayochukua toka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli mpaka kuzama jua, siku 29 au 30 kutegemea na mwezi mwandamo, mtu anakuwa kwenye ibada. Ibada hii lengo lake ni sisi kuwa wacha Mungu, na ucha Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi waja wake tokea wa mwanzo mpaka sisi, kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullaha. Anasema hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi, wasia gani? Ya kuwa mumche Mwenyezi Mungu, takwa. Na takwa maana yake ni kuweka ukuta kati yako na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi na kuyaridhia. Wanazuoni wakatupa tafsiri nzuri nyepesi yenye kutosheleza ya takwa maana yake nini, pale waliposema wajtahid alla yaraka maulaka haithu nahaka wa alla yafqidaka haithu amaraka. Siku zote nyumbani kwako, kazini kwako, kwa jirani yako, popote pale ulipo, fanya jitihada Mwenyezi Mungu asikuone pale alipokukataza, na fanya jitihada Mwenyezi Mungu asikukose pale alipokuamrisha. Hiyo ndio tafsiri ya takwa. Lakini pia wakafasiri takwa, mfano wake mzuri ni kama mtu anayotembea kwenye ardhi yenye miti ya miba, anakuwa makini sana asikanyage kwenye miba. Kwa hiyo takwa maana yake ni sisi kuishi katika ulimwengu tukiwa makini sana, tusije tukakanyaga kwenye yaliyoharamishwa, tusije tukakanyaga tukastahiki ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Tahadhari ile ndio ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na uhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanaojapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga ya mwezi wa Ramadhani ina fadhila nyingi. Imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani kwa kuamini kwamba ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, huyu hufutiwa madhambi yake yaliyopita. Fadhila za mwezi wa Ramadhani. Jambo kubwa kama hili haifai kuliendea bila ya kuwa na mpango maalum wa namna ya kuliendea, ili yote mazuri yanayopatikana usije ukayakosa. Wasia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mmoja katika masahaba wake alimwambia, la aqla katadbir, hakuna akili ya sawasawa kama kuwa na mpango, kupanga mambo. Wajibu wetu, kwa kuwa Ramadhani iko karibu mno, tuwe na mpango maalum wa kuhakikisha kila jema, kila zuri, kila thawabu inayopatikana ndani yake tusiikose. Inawezekana wewe ni katika wale ambao swala ya alfajiri kwako ina tabu. Tengeneza kundi la wenzako, hata iite team fajiri, isaidie kuamshana, kukumbushana, ili alfajiri ndani ya Ramadhani kwa fadhila za mwezi wa Ramadhani isikukose. Inawezekana wewe ni katika wale ambao wavivu wa kusoma Qur'ani. Ili usikose fadhila, tengeneza hata group huko, liite team Qur'ani, mkumbushane, mhamasishane. Inawezekana wewe ni katika wale ambao maarifa ya jumla ya Uislamu hujui. Tumia fursa hii, tengeneza grupu la wenzako, hamasishaneni, liwe ni grupu linaloshughulika kufanya mazuri kwa ajili ya kuchuma yote yaliyo ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lazima kuwe na mpango wa kuingia kwenye Ramadhani. Maneno ya Saidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, amesikika akisema, inni akrahu rajula an arahu yamshi sabahlala, kwamba nasema mimi nachukia mtu kumuona anakwenda tu, hana mipango yoyote, hana chochote alichokipanga cha maana cha sawasawa. Mwezi wa Ramadhani, fadhila za mwezi huu, matukufu yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, haifai kuingia bila kutengeneza mpango maalum. Tengeneza mpango wa kuhakikisha yote yaliyo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia unayafanya. Yote yaliyo mabaya asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia unayeepuka. Inawezekana kamari ndo maradhi yako. Weka mpango wa namna gani utaacha kucheza kamari ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa jina lolote utakaoita, iwe betting, iwe vyovyote vile, itabaki kuwa kamari tu. Inawezekana Riba ndo utaratibu wako. Unayo kampuni yako pahala, unabadilisha jina, unaita commission, itabaki kuwa riba na ni haramu. Weka mpango kwenye Ramadhani, isiwe huku umefunga huku unakula riba. Na ndio hivyo hivyo kwenye yote asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. La aqla katadbir, Bwana Mtume anamwambia sahaba huyu, hakuna akili kubwa kama kuwa na mpango kwa utukufu wa Ramadhani. Ni vema tukawa na mpango maalum wa kufanya anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia yenye fadhila ndani ya Ramadhani, na tukawa na mpango wa kuyakimbia yale yote yasiyoyapenda na kuyaridhia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na kumalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرهم بالجنة وعن أزواج نبيك وعمه وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.